Hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea, ndani ya ukumbi wa mikutano hapa hoteli ya Malaika Beach Resort jijini Mwanza. Hapa ni kongamano la biashara na uwekezaji katika sekta ya reli. Kama ambavyo unafahamu, tuko katika kipindi cha kuelekea kuanza kwa operesheni za reli ya kisasa ya SGR. Kama ambavyo umeona hivi karibuni majaribio yamekwisha fanyika kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lengo hasa ni kufikia mwezi Julai mwaka huu operesheni kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma kuanza rasmi kama lilivyotolewa agizo na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kongamano hili ni kuhakikisha ya kwamba wadau mbalimbali wa usafirishaji ikiwemo sekta binafsi wanakutana hapa pamoja na kujadili fursa mbalimbali ambazo zinatokana na miundombinu ya reli yote ya zamani na hii ya kisasa. Mgeni rasmi hapa ni naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile akimwakilisha waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa.
Reli yetu. Aha. Ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR, hakuna kilichosimama, kazi inaendelea. Rais wetu Samia anafanya kwa vitendo, tumpeni maua. Tuweke duara hapo, weka duara hapo.
Akifungua kongamano hili, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile amezungumza masuala tofauti tofauti ikiwemo utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa na kazi kubwa ambayo imefanyika katika kipindi cha takriban miaka 3 hivi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi iliyopigwa katika vipande viwili vilivyokutwa na vipande vingine vilivyoongezeka katika utekelezaji wa mradi. Lakini pia amezungumza moja kati ya jambo ambalo linalifanya reli ya kisasa ya SGR ya Tanzania kuwa ya tofauti na nyingine zilizoko barani Afrika na maeneo mengine ulimwenguni, eneo la utunzaji wa mazingira.
Yako mambo matano yanayomtofautisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengi barani Afrika. Na nimeanza kusikia baadhi ya maeneo watu wanatamani sasa aanze kuitwa ni dokta wa miundombinu, dokta wa SGR. Kwa nini? Rais Samia alikuta vipande viwili vya reli alipoapishwa mwaka 2021. Leo tunashuhudia vipande saba vinajengwa. Upekee huo haukuwahi kuwepo. Na niwakumbushe, anajenga sio kwa msaada, kwa jitihada ya kutafuta fedha za ndani pamoja na kutumia misi ambazo tunazo. Lakini pili, tunapozungumza hapa, nilikuwa nateta na mkurugenzi wa TRC kwamba katika vile vipande sita vishapata fedha almost. Sio kazi nyepesi kuwa na maono, kupata fedha na kuanza utekelezaji. Ziko nchi nyingi wameomba, wametafuta fedha hata za mikopo hawapati kwa sababu hawakopesheki. Rais Samia hata kiomba anapata. Lakini pia tunayo changamoto kubwa, ninyi mmeshuhudia, ya uharibifu wa mazingira. Reli hii inakwenda kutumia umeme, hivyo inakwenda kulinda mazingira. Ndio maana hata katibu mkuu juzi alikuwa yuko Geneva, wanajadiliana. Dunia haiamini na haielewi kwamba inawezekanaje nchi ndogo kama Tanzania ikafanya mambo makubwa kama hayo. Tulifikiri pengine mnasema sema mtajenga reli ya kisasa ya umeme. Tunaona utekelezaji umeanza. Huu ni upekee wa Rais Samia katika eneo la reli peke yake.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unafahamu, hivi karibuni mwaka uliopita serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya mabadiliko ya sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 kuruhusu sekta binafsi kushiriki katika uendeshaji wa reli, yani open access. Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza kuhusiana na hilo, lakini pia amezungumza juu ya umuhimu wa sekta binafsi katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli.
Linakwenda kujadili kwa kina nini maana ya open access, fursa zilizopo kwenye open access ni nini, kwamba serikali imejenga miundombinu ya reli. Tunahitaji mabehewa mengi, pengine mpaka 6,000, 7,000, 8,000 huko juu. Haiwezi kuendelea kutenga fedha kila mwaka ikanunue mabehewa.
Ikanunue vichwa. Na wakati kuna wasafirishaji serious ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu ambao wana uwezo wa kuendesha yenyewe ikabaki na miundombinu. Commitment ya serikali kisera, kisheria, kitaasisi, tuko tayari. Ndio maana hatua ya kwanza tumeshakamilisha sheria. Sheria namba 10 2023 tumeshaiboresha. Tuko hatua za mwisho kukamilisha kanuni. Wawekezaji njooni sasa muwekeze kwenye reli.
Na mtazamaji, kwa upande wa shirika la reli Tanzania TRC ambaye ndiyo mwenyeji kwa maana ya maandalizi ya shughuli hii, alikuwa hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, lakini pia akiwakilisha bodi ya wakurugenzi alikuwa hapa mwenyekiti wa bodi Bwana Ali Amani Karavina.
Kwa sasa hivi, kwa maana ya commitment zinazoendelea za serikali, ni wazi kwamba na hii sheria inayokuja, ni wazi kwamba serikali inataka kuwa na uchumi au maendeleo ambao kila mwananchi atakuwa sehemu ya maendeleo. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba ujio wa reli yetu utafanya sasa kwamba mtu afikirii sio lazima ajenge kiwanda Dar es Salaam, anaweza kujenga kiwanda Tabora, anaweza kujenga kiwanda Morogoro, anaweza kujenga kiwanda hapa Mwanza na bado akafikia masoko ya Dar es Salaam. Anaweza kujenga kiwanda mahala popote hapo hapo kwenye along the corridor au kwenye sehemu ambayo reli imepita. Sasa serikali imetengeneza opportunity, imetengeneza fursa, na fursa hizi zitatengeneza mabilionea Tanzania.
Sisi kutaka private sector iparticipate ni fursa, sio kwamba wanakuja kuchallenge TRC, hapana. Tunakuja kukimbizana na kuongeza ile tonnage iweze kufika hapo nilipokuwa nasema, tuweze kuexhaust line capacity tulionayo ambayo tumeiongeza imekuwa kubwa sana. Private sector tusaidie, ikiwa na mzigo leta, sisi tunakupa schedule, unakwenda unaleta, anakuja mwingine, anakuja mwingine, and then tunaongeza ule mzigo unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tunajenga sasa transport hub yetu kisawasawa kwa kupunguza gharama to the minimum ambayo competitors wetu wengine hawawezi kufika.
Na mtazamaji, ni kongamano ambalo linakutanisha sekta ya umma na sekta binafsi kujadili kuhusiana na fursa mbalimbali, lakini namna gani pande hizi zote mbili zinaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa manufaa ya taifa la Tanzania na mwananchi mmoja mmoja. Na tukiwa hapa, kama nilivyokuambia, tuko ndani ya jiji la Mwanza na mwenyeji hapa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipopata nafasi ya kumsikiliza. Karibu.
Washukuru Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Waziri na Mkurugenzi Mtendaji kwa kuleta kikao hiki muhimu muhimu katika nchi yetu, katika mkoa wa Mwanza. Ni kikao muhimu na ninawapongeza sana. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kanda ya Ziwa hatumdai, sisi ndo anatudai. Amefanya mambo makubwa, miradi yote ya kimkakati ameleta Mwanza, tutaifungua Mwanza, anaifungua Mwanza, SGR inaifungua Mwanza, inatoa fursa, airport ya kimataifa inaifungua Mwanza. Sasa tutakuwa na ndege baadaye, unatoka hapa Rwanda, hapa Kongo, hapa Uganda, hapa Kenya, kila kitu safi. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mara baada ya ufunguzi huu ni mawasilisho kutoka kwa wadau mbalimbali, jambo ambalo linafanyika ndani ya kuta hizi, ndani ya ukumbi hapa katika hoteli ya Malaika jijini Mwanza. Kubwa ni kuhusiana na fursa zinazozunguka sekta ya reli katika maeneo na ushoroba wa reli ya kati, kwa maana ya reli ya zamani ya MGR na reli ya kisasa ya SGR. Hii inafanya siku ya kwanza, watakuwa hapa kwa siku mbili. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea kutoka Malaika Beach Resort Mwanza. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.